Asanteni. Tukimalizia, ningependa kumuita gavana wa Nairobi, tunamuita Gavana Ray Sonko Ray, Mheshimiwa Ray, Mheshimiwa Ray. Watu wangu waseme mikono juu na tumkaribishe Mike Sonko kwa heshima na ndugu yetu Kevin. Karibu sana Gavana Ray.
Bila Mike, Mrs. Sonko, bila Mike, Mrs. Sonko, bila Mike.
Ever smart, ever smart, ever smart.
Asante sana.
Lazima unipatie pesa leo.
God is good And all the time.
All the time.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Basi kwa bishop wetu na viongozi wa kanisa, familia ya kina Oliech ikiongozwa na Sara na kina Ken, marafiki, waheshimiwa kutoka Nairobi, Bwana Chief, polisi na kila mtu wale wako hapa. Kwa niaba ya familia yangu, wananchi wote wa Nairobi wale nawakilisha, Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Baba Raila Amolo Odinga,
Kamano chuny piny. Jakom.
Mimi kama gavana wao kule Nairobi, tumeleta risala zetu za rambirambi kwa familia ya marehemu. Tunasema Mwenyezi Mungu aiweke roho ya ndugu yetu Kevin Oliech mahali pema peponi. Na kwa familia wakiongozwa na Sara, mjue tunaweka mbele zake Mwenyezi Mungu kwa huu wakati mgumu mnapitia. Tunaomba Mungu awapatie nguvu na matumaini, na mjue hata Kevin alikuwa ni ndugu yetu sisi sote, ndio maana tumetoka Nairobi kuja kumsindikiza. Kifo cha huyu ndugu yetu Kevin ambaye amelala hapa chini, dalili kubwa kuwa sisi sote wale tuko hapa ni maiti watarajiwa. Nasema hivyo kwa sababu sote sisi siku moja tutakufa, tufate Kevin, tufate Mama Oliech, tufate mama yangu, baba yangu na wale wengine wote ambao wametutangulia. Kwa hivyo tukiishi duniani ni mzuri tujue siku moja tutakufa, na tukiwa hai ni mzuri tuwe tunafanya matendo mema, mambo mema, wale Mungu amepatia uwezo kusaidia wale hawana uwezo, na kukaa duniani kidogo. Mimi nasema hakuna permanent enmity in politics na kwa maisha.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ndio maana tunaona sasa tuko na handshake.